Wakiharibu watoto wa shule na wake za watu Mombasa, jaribu utiwe mpira wa kuchezea kwa Arsenali. Mombasa ukijaribu unapigwa ile ya FIFA ile Arsenali. Alafu unatembea na filimbi kwa ifarini wewe mchezaji ni wewe, unaipeleka tu mwenyewe. Ifarini wewe mchezaji ni wewe. Mombasa kuchezewi wake za watu. Milangoni kumeandikwa mke wa mtu ni sumu. Sema amen. Lakini Sulemani hakutambua hiyo, kwa sababu Sulemani angeweza kuja akachukua mkeo ukiwako hapo hapo na shida zako wewe, na akakupa hela na ukafanya hii hii hii. Wakubali. Na vipo leo watu wanafanya hivi. Watu wameweka wake zao mbele, wanasema ni dada zao ili wapate simu. Mwanangu, simu haitoshi. Simu haitoshi. Mwanamke mzuri sio yule mtamu wa ngono, kwa sababu ngono unaweza ukafanya ikifika asubuhi mume akaondoka, lakini mwanamke mzuri ni mtamu wa tabia, maana tabia itampa ruhusa ya kuishi kwa ndoa milele. Wanaume mpo? Na mwingine anichekicheki najitopa hapa, amejipikilia usipo wasiwasi upo. Leo niko na wewe mpaka ubandwelo jaketi weke chini na kuregesha kwako kwa jina la Yesu. Wafika huko ndio sema, oh, mimi sijui pesa kutumia ni shida, mkeo umekosa kumfanyia clearing and forwarding. Kwa wengine ndio unapiga clearing and forwarding. Wakati umeacha mkeo anaomba chumvi kwa jirani na umekwenda kumlipia mturuka nchi ya nyumba kwako nyumba mkeo hata wewe mwenyewe kununua software ni shida. Unatembelea watu na mahardware. Mahardware umejibandika. Unaona mwanaume nyuma unafikiri ametia silicone, kumbe amebandika vinyasa sita. Hana chochote. Kwa sababu kununua hardware ni shida. Amearudiwa. Nisikie, inasema wanawake hawa wanamaliza nguvu za wanaume. Sijui niseme ama nisiseme. Unajua Nairobi tunaogopa huku Nairobi nguo zinaisha kwenye mabega. Ile kupishana pishana na watu hivi. Nguo zinaisha begani. Nairobi nguo zinaisha begani na kuogopa sana. Kule Mombasa zinaisha huko kwenye makalio, maana sisi ni wataalamu kukaa sana huko. Lakini hapa mbega unapisha huyu unapisha huyu. Haleluya, so naogopa sana Nairobi, lakini tunawapenda. Sema amen. So mniangalie, si ndio? Si mchokozi mtu na kusaidia. Nataka nikuregeshe kwa mkeo. Ni makosa sana umetoka Kakamega, umeacha huko watu huko kwa kina Sulumenda wako huko. Umekuja Nairobi huko umekutana na kina Wanjiru. Nisikize mwanangu. Hiyo ni sawa sana mtu ameacha kutumia kuni Kakamega na amekuja Nairobi na bado anatumia kuni. Rudi nyumbani.